Usiogope, sina watu. Hata sisi ambao tuna watu hatukuwahi kujua tutakuwa na watu. Kila kitu ni process. From today, kama una muda, fungua live wako, nenda kachukue ring light, weka ring light hapo, kaa kona yako, kaa kona yako, fungua live yako. Huwezi jua ni nani atapita hapo. Ndio maisha huenda hivyo. Jambo zuri, hawa ni wakina nani hawa? Wako na watu wengi. Ngoja nijifanye bubu, tulia kidogo, najifanya bubu.
السوداني ود البلد يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر، دقيقة بس خليني. ما حبيبي ما في صورة. ما في صورة يا أخي، شايفة حاجة؟
Apikishika kuki. Mwah! Eh. Eh. Eh.
لا، هو شكله عندي معلق يا كاميرا. Maybe look.
No, good, good. It's he put like this on purpose.
No, no, no.
Okay, so just go to Ah, it's not.
I can't يا كاميلا. My friend, make follow. We go out and we come back.
Follow Olundi, follow where? Makofi tafadhali. I know the reason I am yawning. Nimeweka hiyo nani hiyo. Wewe nirudishe haraka sana ni focus. Sasa wewe umeshajua mimi ni bubu, siongei. Unataka kunifanyisha kitu gani? Already you know mimi ni bubu. Unataka kuniongelesha kitu gani? Hao binadamu mna mambo ya ajabu nyinyi. Tayari nimesha kushow mimi ni bubu, sizungumzi, sauti haitoki. Haitoki. Na unataka nikufollow pia kuna mazungumzo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kufuatilia maisha ya wenyewe. Unafuatiliaje maisha ya wenyewe na haupati vitamini D na vitamini C? Unahatarisha mwili. Wazee wengi wanaishi miaka mingi kuliko vijana. Ukienda kwa makaburi hapo, watoto wa 2000 wamejazana hivi. Unajua, wait, 1999, 2000, 2006. Unajiuliza huyu amekufa ameenda nini? Wamepitia magumu. Too much. Sasa, wewe nimekuuliza mahusiano ya Uka na huyu nani? Nilikuuliza. Mnatafuta maneno tu tuzungumze tuonekane wabaya. Anyway, Mungu nisamee, leo nataka ni chill. Nataka nitulie, leo ni Tuesday ambao roho yangu ni najisikia niko na furaha sana, nina furaha sana. Mnitoe zero guys, nitoeni zero before tu. No. Guys, tapuru. Nimesikia mnakatazwa huko nje msitapie watu ambao wanacheza magame. Sasa mimi nacheza game hapa au? Hebu mnitapie majirani, mwacheni upuuzi. Sasa mnataka story na kutapu inakuwa ngumu, eti mumekatazwa. Are you fucking mad? Hem tapuru. Kidogo nizungumze kitu lakini nikaona kitaleta maneno. Kidogo nitupe jiwe. Nirushe mawe kidogo. Kidogo nirushe mawe. I swear to God, kidogo nirushe mawe. Mungu akikupatia nafasi kwenye maisha, hiyo nafasi itumie vizuri. Wacha kulaumu watu. Basi. Hiyo tu. Mengine yanihusu. Kwani babe, nini? Baby tena. Guys, tapuru, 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 tapuru. Eti watu ni mtu gani ambaye yuko TikTok hajui kwamba TikTok inalipa? Labda kwa wao ambao wanacheza cheza magame sio namna gani?
Ma content creator sisi at least inatokana na gifting, watu ambao wanakupenda wanakukubali, which is not bad. But unataka kuniambia nyi comment section nyinyi wote mliopo hapa mlikuwa mjui kwamba TikTok watu wakiwa TikTok wako tu, yani gift ni gift imepita tu? Mnataka kuniambia hivyo? Aha, bwana we, msiniletee mambo yenu hapa. Ni vile kuna story nyingi huwa mimi nazilenga, sitaki kutoa comment, naziacha tu zikiendaga yani. Tulijua, si unaona? Tunajua sana. Kama mlikuwa mnajua sana, sasa chuki sijui nifunguke au niache. Leo ni Tuesday, ni nini inanisumbua? Msiniingize kwenye nini nikafunguka na mimi sitaki kuingilia stori za wenyewe. Mnitoe zero. Hatuja tufike 100K guys. Na team shares hawajashare live. Tuko 25. 25 shares. Siwezi anza hamjashare live 200 people. Kwa watu 200 then huko tukiwa 100K then tunaanza. Bosskhan, I love you, I love you too. Mnataka nitoe maoni kwa hicho kitu? Kama mnataka nitoe maoni kwa hicho kitu, nitasema. As long as simkosee mtu heshima, ni comment yangu natoa kwa sababu nina haki ya kutoa comment. Ngoja. Watanzania pole kwa msiba jamani. Asante sana. Shazi, thank you so much. Yeah, I really appreciate you. Nataka kutoa maoni. Nataka kutoa maoni kwa sababu nina haki ya kutoa maoni kama kipenzi cha warembo kwa kile ambacho kinaendelea. Natafuta board, si inaitwa board ya chai. Hapana, sina haja ya kulenga. No, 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 no. No, sina haja ya kuilenga hiyo. Nataka kuzungumza faqul haqqa in kana murra. Mwarabu ndo amesema hivyo. Semeni ukweli japokuwa ukweli unamweka mtu huru. As long as hakuna mtu namvunjia heshima. Mimi ukienda kunitukana huko nje I don't care. Natoa maoni yangu mimi, General Otis. Natoa maoni yangu. Huwa simwogopi mtu, huwa naheshimu watu. I just mind my business. But kwenye ukweli, ukweli pia usemwe na watu wafunguke, wajue namna kunavyoenda. Guys, tap tap the screen. Team shares, twende, tuko 50 shares. Twende panapo, twende 200 guys. Tapuru guys.
Yep.
Omondi alikuongelea BK. Nigongeshe makende kwa ukuta akiwa ameniongelea. Ukiwa duniani utazungumziwa, utaongelewa. As long as sijasikia na masikio yangu, mimi I don't have to prove anything. Ikiwa kitu sijakisikia na masikio yangu, sitaki kuprove. Yaani hutotoka from nowhere uje uniletee habari sina uhakika nayo, iwe ni ukweli isiyo ukweli, as long as sijasikia mimi, I will never attack someone bila kuwa na uhakika. So toa fitina hapa, na kama amenizungumzia ni vizuri zaidi. Mdomo ni jumba la maneno, lazima nizungumzie, mimi ni mwanadamu. Wewe unatafuta fitina na maneno. Kama kitu sijaona video au sijakuwepo kwa hiyo live, I will never talk anything. I will never say anything about the situation ambayo unaizungumzia hapa. Wewe ulifikiri tuanze, oh, hey, Kolo, hey, mimi. Wewe usinifananishe na watu wengine wa hii app. Guys, tapuru, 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 tapuru. Nataka kutoa maoni kwa mambo mengi ambayo mmeniuliza but leo nataka kuchill na nyinyi. Nita analyze kidogo then nataka kuchill na watu. Kuna mazungumzo tunataka tuzungumze ya maana hapa. Mi mtu mzima bwana. Mi sio kijana, sio ni Gen Z au vijana ambao wanapaparika wanapiga makelele left right center. Mi age yangu imeenda. Mi ni age go bwana. Nazeeka na utamu wangu. Nazeeka.
Kijana Blue Band, nazeeka na utamu wangu hivyo hivyo. Sijawahi kutumia bangi, sijawahi kunywa pombe. Kazi yangu mimi napenda ngono, lakini ngono pia nayo sifanyi. Naweza nikakata miezi, mwaka hivi, mwaka umeisha sijafanya, but nikishika mtu kweli namshika panapouma zaidi. Kiujumla, yani huo ndo ulevi wangu, na ndio maana sizeeki kama wao. Ukimweka Kolo hapo, ukimtazama na mimi utafikiria ni mkubwa kwangu. Ukimleta Big Daddy na mimi hapa utafikiri Big Daddy ni mkubwa kwangu, kumbe mimi ndo ejigo. Lakini ni hivyo, maisha, maisha fact, maisha combination. Mr. Omwami Otis Jabilo, Jabilo tena, Otis Jabondo, yote ndo hayo. But si unanyonga BK, sio mbaya. Kunyonga sio dhambi. As long as nitajisaidia. Nikikupigia simu hapo na bwana, nionyeshe vitu, nionyeshe mambo, panua hapo, panua, ehe, namna hiyo. Nani hapendi hapa? Ah, msijifanye wema na watakatifu hapa. Nani hanyongi hapa? Nani hajawahi kunyonga hapa? We, msinitie bangi hapa. Wote vinyongi vinyongile hapa. Mlishanyonga mpaka dunia ikawasahau. Wote vinyongi hapa. Na sometimes inakuwaga tamu. Baby nakuja. Baby nakuja. Baby nakuja. Nakuja wapi? Baby nakuja. Sasa unakuja wapi? Baby nakuja. Usiombe hicho kisauti ndo kinatokea sehemu na wewe upo kwenye digrii 800. Wazungu wanakuja, wazungu wanakuja, baby nakuja, baby nakuja, baby come, baby come. Ai, ai we. Ah! Kubabake walai. Baby hapo, baby hapo, hapo. Nani hafanyagi? Nani? Nani? Na ndio maana watu walimkujia Bwana Yesu. Wakamwambia Bwana Yesu, huyu mwanamke ni malaya. Ni malaya kupitiliza. Ameuza kipacho manyoya mwa hii street yote, tumechoka. Sasa basi, tunaomba tumuue mbele yako. Yesu akamwambia hapana. Malaya akaenda chini ya maji, mbu akapiga magoti, akachukua nywele zake kidogo na machozi yake, akamfuta Bwana Yesu kidogo kidogo. Yesu akasema, katika nyinyi yote mliopo hapa, ambaye hajawahi kufanya ngono au kutombana, ampige mawe. Nani alifanya? Nani? Wote walirudi nyuma. Ha. Wote ni malaya, but ni mapretender. Na ndio maana dhambi ya mtu kwa TikTok hapa huwa inaonekana zaidi, lakini za kwao wamezificha. Wote ni malaya, wamejificha chini ya maji. Yesu akamwambia basi kama hakuna kumpiga mawe, nyinyi wote ni wale wale. Wa kumhukumu mwanadamu ni Mungu peke yake na si nyinyi, sio nyinyi. Makofi, makofi tafadhali. Haleluya. Okay, so naomba kutoa maoni kwa hicho ambacho kinaendelea. Guys, leo nataka kuchill kama chai, nina chai lakini nataka kuchill na nyinyi. Yaani najisikia hivyo. Kwa klasi, haleluya. Okay. Kuna hichi kitu ambacho kinaendelea kwa mtandao. Kuhusu watu kukatazwa kutapia ma content creator, mara kuvamia ma gifters na vitu vingine. So mimi na maoni yangu kwa upande wangu, nina comment yangu kama mtu mwingine. Huwa sipendi kuingilia vitu vingi vya watu. Napenda kufocus na mambo yangu, but kwenye hili pia naomba nitoe comment. TikTok, mnahisi hizi vita kwa nini huwa zinakuwepo vita za mara kwa mara TikTok? Mnahisi ya watu wanachukiana? Hizi vita left right center, watu wanapigana vita kila kukicha. Wanapigania nini? Wanapigania pesa. Wanapigania gifti. Sio wivu wala nini. Wanapigania pesa. Vita zote unazoziona hapa TikTok ni pesa. Kwa taarifa yako, zitakuja kwa njia nyingine ya kuvuruga watu left right center, watu wasielewe, but wanachokipigania ni pesa. Ukisikia gift maana yake ni pesa. Naomba tuelewane hapa.
Vita zote unazoziona wanapigania pesa, coins. Na TikTok it's all about coins. Kuna watu wa design mbili au design tatu kwa hii TikTok. Design ya kwanza ni watu ambao wanaingia live, kazi yao wao ni kucheza, ni magema. Kazi yao ni game, game, game. Hawana story kama hivi. Mimi tunakuja hapa tunapiga story, tunaleta mwecheche kidogo kidogo, tunachangamka, tunaenda kimbi kimbi. Hawanaga hiyo, kazi yao ni game. Hiyo ni ya kwanza. Dream big, I'm gonna block you. You don't have to ask me those motherfucker question. Hicho kizungu mtakoma wenyewe. But why are you famous? Where I play porno. Ndio maana niko famous. Olundi. Unanielewa jirani? So kuna magema, hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, kuna ma content creator. I'm sorry guys, leo niko kwenye mood, so mood yangu ni nzuri, sio mbaya, na nikisema kitu si kwamba nakitoa moyoni, mnanijua vizuri. Tuna focus na maisha yani, unaona? Ya pili ni ma content creator ambao wanaingia live na kupiga stories za hapa na pale. So na wanne, no, na watatu ni ule mtu ambaye anapost lakini haingii live. Hawa wote kuna namna wote wanalipwa. Kuna watu ambao wanapost, kwa mfano naweza nikatoa mfano labda let's say blogger gani? Ali Debs, wakina Nkushi wa nani. Kuna mtu anaweza kaposti pale, mtu akipenda hiyo content, kuna mahali TikTok imekuwekea pale chini gift kupitia comment section. Hata kwa live yangu hapa. Okay, let me block someone. Thank you, bye. Tunaelewana? Kupitia comment section. Huyo ni mtu ambaye haingii live, lakini kupitia nani content zake, hata hapa kwangu mimi mwenyewe video yangu, mtu ana uwezo wa kunigift kupitia video. Kama mlikuwa hamjui, hiyo ni kitu ambacho kipo. Haya mambo yote ambayo yanafanyika hapa sio mageni. Ya pili, hiyo ni ya kwanza, ni mtu ambaye haingii live lakini analipwa kupitia content yake ambayo anaiposti. Ya pili ni hawa watu ambao wanacheza magame, wakina Mwiti, wakina Hana, wakina nani. Hata mimi sometimes nacheza, sio mbaya na sio dhambi. Na sio dhambi kwa sababu hakuna mtu kila mtu amekuja duniani kutafuta na kila mtu ana njia yake. That's why na kila mtu atakufa tofauti na muda ambao mwenzake atakufa. Wewe utakufa Thursday, mtu mwingine atakufa Tuesday. Hamkuja pamoja. Kila mtu amekuja kupambania haki yake, ugali wake. So much, wacheza magame pia wanalipwa kwa sababu zile wanapocheza game, ukweli ni kwamba zile gifting ambazo mnawatumia ni pesa. Nani ambaye hajui katika nyinyi wote ambao mko hapa kama gift sio pesa? Nani ambaye hajui? Ngoja niweke nani silent. Nani ambaye alikuwa hajui kwamba gifting ni pesa? Twajua. Thank you. Kama mlikuwa mnajua ni pesa, sasa hivi kinachoendelea ni kitu gani? Nitafika hapo. Gifting ni pesa, na vita zote za TikTok zinazoendelea ni pesa, ni pesa wanapigania. Na ukitaka kujua bila kwenda sijui T-clip, sijui T-clip huko, una uwezo mtu akishaingia ranking peke yake, ukikliki tu, ndio maana neno ranking maana yake ni nini? Neno ranking maana yake ni kukagua huyu mtu amefanikiwa kiasi gani, na kufanikiwa sio dhambi. Ni kukliki hapo juu pap, unaangalia jirani amegiftiwa leo, ako tu sawa, sio mbaya, sio dhambi. Inaitwa T-clip, mtajua huko huko as long as umenielewa. Una kliki kwenye ranking yake hapo, unachungulia na maisha mengine yanaendelea. Unafikiri sasa hawa watu wengine, watu wakicheza magame labda ni birthday au official match, watu wanajuaje? Wanajuaje amepata coins ngapi? Wanajuaje? Si wanaangalia kwa ranking hapa juu. So cha kuambia kwenye hili hapa, natoa maoni yangu kama mwanadamu wa kawaida. Utakayenitusi utajua mwenyewe, labda unanitafuta maneno. Mimi situkani mtu hapa.
Hawa ni watu wa aina wa kwanza ni mtu ambaye anaposti content lakini haingii live, analipwa kupitia content yake ambayo anaipost. Mtu wa pili ni yule ambaye anacheza games. Games it's all about coins, pia analipwa. Mtu wa tatu ni huyu content creator ambaye anaingia live kama mimi niko hapa, tunapiga story za hapa na pale. Nikigiftiwa hapa ni sawa. Likes hazileti pesa, msidanganywe. Tappers hazileti pesa. Tappers inasababisha live ya mtu ambaye unampenda inaenda viral. Mnataka kuniambia hii TikTok mko hapa hakuna mtu ambaye mnampenda hapa? Tuambizane tu, si ni reality, tupige story. Sio ubaya, ni story tunapiga. Hakuna mtu, nyinyi mnataka kuniambia mko hapa hakuna mtu, hamna mtu wenu ambao mkienda kwake mnampenda? Kila mtu ana mtu wake ambaye anampenda. Huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli. Sasa basi, unavo tap tap the screen ndivyo live yako inaenda FYP. FYP ni kitu gani? FYP ni pale hata yule ambaye hakufollow ana uwezo wa kuingia kwa live yako kuja kukutazama. The way unavotapia mtu ambaye unampenda, labda ni creator ambao unampenda, unasaidia hiyo live yake watu wengine ambao hawajamfollow waweze kumtazama, na ndio maana kumekuja kitu kingine kinaitwa repost. Kwa mfano wewe ambao unanitazama, kuna mshale huku hapo chini unakuambia repost. So unaporepost hiyo live yangu, ina maana followers wako ambao hawanijui mimi wananiona kupitia wewe. Tunaelewana? Na ndio maana TikTok ikaongeza manjonjo na utamu zaidi. Kuna sehemu ukiweka, ukikliki hapa chini inakuambia uweke live ya creator ambao unampenda kwa story yako. So it means yule mtu ambaye anakufollow wewe akiingia kwa story yako atajikuta ameingia kwa live yangu mimi. Are we together? Tunaelewana hapo? Tunaeleweshana, hatupigani kelele, tunaeleweshana kama binadamu. Ni maoni yangu nazidi kuwapa na ndio reality. Thank you, very important. Tunakuja kwenye jambo ambalo linakuja tappers kwa wale ambao wanacheza game. Naomba unipe masikio yako, then tuende na huu mtaratara. Ngoja ninywe Brufen niongeze nyege. Asante. Haya, tunakuja kwa upande wa games. Kwa mfano, unavonitapia tapia hapa sasa hivi, unavonitapia hapa, si kwamba unaniingizia pesa, but unanisaidia kitu ambacho, angalia we, eti una copy teacher. What the fuck? Angalia Mbagamiezi, huyu Bagamenias. We usiniletee we, ngoja nikuangalie hapa. Angalia utakataka huyu umetumwa. Eti na copy content ya nani? Natoa maoni yangu. Huyu vipi huyu? Kula block ukiendaga, malaya mkosa nyota. Sura kama marehemu ambaye hajaoshwa. Hapo napo nimekanyaga. Si kila mtu anatoa maoni yake. Mimi si ni content creator, lakini hapo napo nimekanyaga pabaya. We, marehemu hajaoshwa huwa ananuka. Mayo. Sorry. Tunaelewana jirani? Lazima tueleweshane, na ndio maana kuna mwalimu wa English, mwalimu wa math, moral, biology, sijui na vitu vingine. Sasa tunaeleweshana, na mimi natoa maoni yangu hapa. So unaponitapia tapia hapa, kuna kitu kimoja, kama kweli wewe ni shabiki yangu, wewe ni Bosskhan family, tunapendana hapa kwa platform, unanipenda na content creator yangu, kuna kitu ambacho unanisaidia. Unachonisaidia, kwa sababu ukimpenda mtu utamthamini, ukimthamini utamheshimu, ukimheshimu atakuheshimu. Unachonisaidia hapa ni wewe unavonitapia tapia live yangu kwenda Kwenda FYP, watu wengine waione. Tunaelewana? Inaenda viral, which is sio mbaya. Binadamu hatujajengewa kuwa na uchuki ya mpaka ushindwe kumfanyia mtu kitu. Tunasaidiana, ndivyo ilivyo. Sasa basi, wakaongeza hiyo repost, wakaongeza na mambo ya kuweka kwa story. So ni vitu vyote vya kusababisha creator ambao unampenda uweze kumsababishia aende viral, aende wapi. Ndio maisha yalivyo. Tunakuja kwa hawa magamers. Hata mi huwa sometimes nacheza game na sio dhambi. Nilisikia eti kwenye games ukimtapia tapia mtu zile tatu, nne, tano, sita, saba, eti ni pesa inaingia. Mimi kwangu nakataa, nitakupa reason. Unavotap tap inaleta zile tatu, zile nne, tano zinazidi kupanda. Ni sasa unavonitapia hapa, kwa sababu zile ni manjonjo ya games. Ndio maana kwenye kuna kuja ile times 2 ambayo kwenye time tuseme triple, unamtumia lion moja mtu inakuja lion tatu at the same time, but ukienda kuangalia kule chini, si kwenye nini kule, unakuta ni lion moja imecount. TikTok inahesabu coins, sio point. Coins hiyo inaongoza, tappers inaongeza ni point, ni manjonjo. Ni sawasawa upike pilau ukose kuweka vitunguu. Ni sawasawa upike pilau ushindwe kuweka kidogo binzari kwa umbali, tangawizi kwa umbali. Sijui tunaelewana. Hakuna chakula ambacho utakipika bila kuweka viungo tofauti. Zile 3 point ambazo mnaziona pale ni point ambazo zinasababisha hiyo live inakuwa na manjonjo, inaenda viral, inaleta watu tofauti kuingia kwa hiyo live. Zile times 2 ambazo mnaziona eti mtu ameingia double double double, tuma tuma, mtu anakutumia lion moja inakuja mara mbili, si kwamba eti amepata lion mbili. No, hiyo ni lion moja, but kwa macho yako wewe unaona ni lion mbili. Wanahesabu coins. Ni maoni yangu natoa kutokana na utafiti ambao mimi nimeufanya. Ukiituma roses ndio wanahesabu, kwa sababu hiyo ni pesa ambayo imerichajiwa na mtu. Hayo ni maoni yangu. Ukituma roses inahesabiwa kwa sababu hiyo ni coins ambayo mtu ameingia akairecharge akaituma. Lakini wewe mwenyewe ni, let's say mtu ni level 0, yeye amekutapia eti amekutuma pesa, wakati yeye mwenyewe ni level 0. It doesn't make sense. Ni manjonjo. Ni sawasawa mcheza mpira Arsenal namna gani, lazima mambo ni, kila kitu kinahitaji sukari, hata kwenye chai ni manjonjo, kila kitu ni manjonjo, which is sijakataa kwamba ni mbaya au ni nzuri. Mi naamini kila kitu iko sawa, but kwa nini watu wanakatazwa msitapie watu ambao labda ni magamers, hata content creator eti mnawaingizia pesa? Ni nani ambayo iko TikTok hajui kwamba TikTok it's all about money? Hajui kwamba TikTok it's all about money? Tunaongea tu vizuri. Narudia tena swali langu, ni nani ambaye yuko TikTok hajui TikTok it's all about mboka? Yoyote ambaye amefungua live ukamwona ni host, ina maana yuko biashara. Ni nani ambaye hajui hapa? Kila mtu anajua. Ninatoa maoni yangu, msiniletee nani, let me do this. Natoa maoni yangu, mimi sihusiani na hayo mambo yenu, si tiki, mimi hayanihusu.
Mimi nitakuja nifanye mambo yangu then focus niendelee. Mnachopigania mtajua wenyewe huko. So TikTok, it's all about money, guys. Yes, na kama una uwezo jirani na wewe pia ukajiunga, ukafungua live yako, ukafocus na maisha, Mungu akakuonekania, well and good. Tunaelewana? Usio uko hapo chini jirani una followers 1000 unashindwa kufungua live. Fungua live, hauwezi kujua kesho yako iko wapi. Usiogope sina watu. Hata sisi ambao tuna watu hatukuwahi kujua tutakuwa na watu. Kila kitu ni process. From today, kama una muda, fungua live wako, nenda kachukue ring light, weka ring light hapo, kaa kona yako, kaa kona yako, fungua live yako. Huwezi jua ni nani atapita hapo. Ndio maisha huenda hivyo. Jambo zuri, hawa ni wakina nani hawa? Wako na watu wengi. Ngoja nijifanye bubu. Tulia kidogo, najifanya bubu.
السوداني ود البلد يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. دقيقة بس خليني. ما حبيبي ما في صورة. ما في صورة يا أخي. شايفة حاجة؟ لا، هو شكله عندي معلق يا كاميرا. Maybe look.
No, good, good. It's he put like this on purpose.
No, no, no.
Okay, so just go to Ah, it's not.
I can't يا كاميلا. My friend, make follow. We go out and we come back.
Follow Walundi, follow where? Makofi tafadhali. I know the reason hawanioni, nimeweka hiyo nani hiyo. Wewe nirudishe haraka sana ni focus. Sasa wewe umeshajua mimi ni bubu, siongei. Unataka kunifanyisha kitu gani? Already you know mimi ni bubu. Unataka kuniongelesha kitu gani? Ah, binadamu mna mambo ya ajabu nyinyi. Tayari nimesha kushow mimi ni bubu, sizungumzi, sauti haitoki. Haitoki. Na unataka nikufollow pia kuna mazungumzo. Mazungumzo gani? Your screen is dark. I know the reason because I put that karibu tunywe chai is that bot. Wanakuona. Ala, wananizoom. Kwani wananijua? Na nilivyojifanya bubu. Kwa ghafla binvu nazungumza. Siwapokei tena. Siwapokei tena. Siwapokei tena. Kama ameshagundua basi. Siwapokei tena mimi. No way. Oh, no. To focus. Chizi fresh kabisa. BK unafanya tucheke. Hapana, tu focus. Tulikuwa wapi mnikumbushe kidogo? Tulikuwa wapi kidogo guys? Tulikuwa wapi? Wewe ningie kwenye mood. Kumbe huku kila kitu ni wazimu. Aya. Umesikia jirani? Badala anyway, Mungu nifundishe kunyamaza. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha. Mungu anapokupa wakati mzuri kwenye maisha yako ukashindwa kuutumia ipasavyo. So chuki ambayo umeibeba usiwabebe watu wengine. Narudia tena, kwenye maisha Mungu anapokupa nafasi ya kuwa mwongoza nchi yoyote yule, narudia, Mungu akikupa kibali cha kuwa Ruto, Ruto anatakiwa ajue namna atakapoendesha maisha ya wananchi wake bila zogozogo, kila kitu na wakati wake. So mabaya yote Ruto atafanyia hapo kwenye kiti cha urais, yote yatakuja kumrudia baada ya kuacha urais. So chuki, wivu na roho mbaya ni ya kwake, husu watu wengine ambao alikuwa akiwaongoza. Are we together, class? Mi naamini watu wote ambao mko TikTok munaamini kabisa 100% TikTok is all about money, pesa. Sasa basi, kama unajua ni pesa jirani, fanya haraka sana, pendeza, jiandae vizuri, nunua ring light, kaa kwa kona yako, Mpaji ni Mungu, Mungu ndo anatoa. Ingia live hata kama ni zero, mtu anakutazama mtu zero. Huwezi jua Mungu amekuandikia kitu gani. Huwezi jua mtu atakuja kukutazama akakurusha kasukari hapo ni nani. Badala mtu mwingine ajitokeze from nowhere akukwambia usimfanyie mtu kitu hichi, hapana. Mbona before ulivyokuwa unafanyiwa wewe, hakuna mtu alileta hizo habari, but kwa sababu mambo yameenda tofauti na the way yalivyokuwa mwanzo, unachukua ile chuki unataka kumwambukiza mtu mwingine ambao si mhusika. Alla taziratu wizra ukhra, manake kila mtu atabeba mzigo wake. Sio kwa ni maoni yangu natoa guys. Sioni haja ya kumwambia mtu usimfanyie mtu fulani hivi. Eti Gifter amechoka. Gifter ni mtu ambaye ana akili zake timamu. Yeye ndo anajua hiyo kazi anaofanya mpaka anaamua kumgifti mtu. Ni mapenzi yake. Eti wao kuna gifter wengine mpaka wanaishiwa wanaanguka. No. Hayo ni wao ndo wanajua. Siamini kwamba kuna mtu ata, kwa mfano Ndege ndo huyu hapa. Mungu akubariki sana Ndege. Jazakallah. Mungu akubariki zaidi. Asante sana. Huyu Ndege ambaye ananitumia imani gani hapa kwa mfano, amenigift kwa sababu yuko nayo. Ikiwa hana akaamua kwenda kukopa si wapi akaja ili mradi afurahishe mtu. I don't think hii kitu iko hivyo yani. So mi naona watu wa BK unazumiwa, unatukanwa. Okay, block, mute. Silete negativity hapa. Wanaonitusi waendelee kunitukana. Tumeelewana jirani? So mi nahisi badala watu mfundishane mabaya, ni muda mzuri kufundishana kwamba jamani, hii sehemu kuna pesa au kuna shilingi 500 inapatikana hapa. Ingieni live nyinyi wote muweze kuingia mpate pesa. Sijui tunaelewana. Badala uwafundishe watu kuchukiana wenyewe kwa wenyewe, kuona huyu ni mbaya, tusiende kwa live ya huyu, tusimfanyie hivi. Ni vizuri ukawafundisha. Ni muda mwafaka, kwa kuwa kuna pesa, wanapata pesa. Na wewe oga, pendeza, ingia ufate hiyo pesa ilipo. Sijui tunaelewana hapa. Wewe unaniambia how to withdraw, niache kidogo, niko focus, tutafika huko. Tutafika huko, niache kidogo na focus. Narudia tena, ni maono yangu. Badala nikufundishe we jirani kwamba ukienda kwa Mwiti usimtapie, unampatia pesa. Ukienda kwa nani usimtapie, unampatia pesa. Ni vizuri kukuambia kwamba hii TikTok ina pesa, ni kweli watu wanafanikiwa. Na kuomba na we oga, vaa, pendeza, ingia live uweze kupata hiyo pesa. Badala ya kuspread vitu vya chuki ambavyo vitasababisha watu wanashindwa kuishi kwa amani, waingize kwenye biashara pia na wao waingie, waweze kufanya kazi, waweze kutap tap the screen pia wapate hiyo pesa ambayo Mwiti anaipata, ambayo Bosskhan labda anaipata. Ni maoni yangu, kwa sababu riziki anagawa Mungu na si mwanadamu. Majirani wote mliopo hapa mkanunue ring light one by one. Nunueni ring light muweze kuingia live. Na hakuna muweze kuingia live hata kama ni viewer mmoja. Mungu ipo siku atakuonekania. Lakini mambo ya kukataza mtu, oh, usiende kwa live ya fulani, ukimtapia unampa pesa, hizo ni chuki zisizoumiza. Hakuna gifter yoyote ambao ananyongwa eti lazima unigift. Hapana, wanafanya willingly. Hicho kizungu kipo kwa mapenzi yao, wanafanya kwa mapenzi yao. Because angalia, mimi kwanza, mimi asilimia ya gift nyingi ambazo mnanipaga huwa mimi napeana. Nina account ya level 42, nina hii kwanza, nyingine ingia level 41, nyingine iko 40, kuna 39, kuna 28. Sababu hapa mtakuja kuuana, mtakuja kupigana, mtakuja kumalizana for no reason. Ukishagundua kuna mahali asali inapatikana, badala nikwambie oh, usiingie hapa, hii asali hapana, ukifanya hivyo utakufa, hapana. Jirani, kuja tukule asali wote kwa pamoja. Manake jirani, nenda ukanunue. Nenda ukanunue ring light, uingie hapa tugawane kula asali. That's it.
Hayo ni maono yangu na sitaki maneno mengine ya kuongeza zaidi ya hapo. Sharing is caring. Thank you so much. Kwani akaunti sijaipandisha kumbe? Sharing is caring. Sio wewe umekula umeshiba, Mungu alikubariki ulikula ukashiba, na baadaye sasa baada ya kushiba kwako hautaki pia watu wapate kile ambacho ulichokipata. Who does that? Ala. Narudia tena, sio ule umeshashiba, Mungu alikubariki ukala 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 ukashiba. Kwa sasa Mungu amekunyang'anya ile riziki, amempatia mtu mwingine. Sasa hautaki watu sasa wapate kile ambacho uliwahi kukipata. Tuache wivu, chuki na roho mbaya. Maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Tunaishi duniani huku tukiisha. Maisha ya mwanadamu ni sawa sana kendo. Unavyoiwasha inakupa mwanga, lakini ndivyo inapozidi kutetemea au kudidimia. Kendo ni kendo ambayo unaiwasha inakupa mwanga, light inawaka kila mahali, lakini inakusaidia kukupa mwanga huku inazidi kuteketea, inaisha. Ndio maisha ya mwanadamu. Mnachukiana hamjuani. Mnachukiana hamjuani kwa hii TikTok. Duniani tunapita. Leo mimi nimekuja maongezi tu. So, jirani naomba uweze kuoga. Ukishaoga jirani, fanya haraka sana, nunua ring light, ingia live kama watu wengine, upate hiyo money gun, upate hiyo hand heart. Huwezi jua Mungu atakuonekania wapi. Hata wale ambao unaona wanaingia live zao, wana watu wengi wanawatazama, jirani, walianza kama wewe utakavyoanza. Hawakuanza wana watu wa kuwatazama, no. Sasa basi, kama wao waliweza, hata wewe pia unaweza. Wao waweze, wana nini? Wewe ushindwe, una nini? Narudia tena, ikiwa Mungu aliwawezesha wao akatuwezesha sisi, wewe unashindwaje? Kila kitu mwachie Mungu, na Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Mimi siwezi kukataza uende kwa platform ya fulani usinani. Ikiwa tayari Mungu alinipa nafasi nikala nikashiba, sasa sioni haja ya kuwakataza kitu watu, kitu ambacho mimi kilinifaidisha kwenye maisha yangu. Hapana, nitawapa advice pia na wao wafanye the same, wale kile ambacho niliwahi kula na mimi, kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu. That's it. Ila waambie si rahisi.
Wai juu si JJ nilishampeleka kwao, si ndio ilinipeleka home? Nilienda huko mpaka tukalala.
But do you know what happened? Unajua vile aliwahi kuoa mwanamke.
Eh, nasikia alioa mwanamke mwingine.
Ni vile hiyo chai yake ilikuwa very iko sensitive, sikutaka kuiserve. Nimelitumia vitu vya ajabu. Mimi najua mpaka ndani kwake, mpaka nilitumiwa kila kitu, but ni sensitive, siwezi, na wewe ni mwanaume na lazima ajitafute. Yeah, so kwa hiyo tuseme kwa sasa umekubali kuingia kwenye hiyo mapenzi na V na Janabi afocus. Hivi karibuni V ataonekana akiwa na huyo dem, watakuwa wote.
Vi, niambie ukweli.
Si huyu hapa.
Kama unipendi uniambie, kama unanipenda pia niambie.
Unajua mimi ndo lawyer Cindy, so ni vyema
Mimi niko ready kutumiwa. Mi nimeshatumiwa mara ngapi? Mwenye atakuwa heartbroken ni Janabi akigundua anatumiwa.
Na wewe pia
Mi unajua nimezoea hizi mambo.
V ameogopa kupanda. Anaona mambo ni mwecheche. Na mimi najua pia na wewe unafanya hivyo kumuumiza Janabi ambaye alikugeuka.
Najua tu Janabi atasikia vibaya akijua dem kumbe alikuwa anamtumia apate followers aanze business.
Na wewe pia utaona vibaya kwamba ulitumiwa na
Na nani?
Mnatumiana nyinyi wote hapo.
Mi hata kaa via amenitumia sina shida, nimezoea kutumika.
Good.
Ndio najaribu kusema mi hayo mambo nimezoea.
Anyway, hata ukiangalia body language ya huyo Kostole akiwa live na Janabi, Janabi ndo ako more, ukimtazama vizuri yeye ndo ana focus zaidi.
Kwa hivi
Demu ako machepele, yani
Ona, lawyer, ex wangu ako binguni, ako na God kwa kiti cha enzi.
Ah.
Tena naingia live anasema achukue mabati ya hela.
Ah.
Kama hizo mabati ndiye anaweza fanya hell. Nimekuambia ex wangu sahii anaona God. God hivi.
Na mbona kuna simu umeichoma au umeipasua?
Wapi?
Mbona leo what happened? Nimeona leo ukimkanyaga, nilikuwa niko job but sikufuatilia vizuri.
Nilimtusi kidogo, nilikuwa nataka kuweka kitu kwa akili yake.
Kitu gani?
Nilimwambia aache kutusi mamangu anakimbizwa na mashetani kwa nyumba yetu, si alisema?
Kwani nyumba yenu na majini?
Ati majini iko na nyumba, ati nyumba zetu kuna majini.
Si ni mbona jikuna?
Sina, kuna tu kinembe.
Maiye.
Laya, kwani ni mbaya?
Nasha, unanusa tena?
Ni tamu.
Ye unajigusa kipochi manyo unaingiza vidole afu unanusa mbele yangu. Ii.
Lawyer, sina nukia, kwani unataka niguze ya mtu?
Kwani unuse?
Sini yangu. Na nanukanga kama ni fresh, kama si fresh naenda na chapa maji.
Kuna fresh tena?
Kama si fresh, yani kama inanuka omena.
Oh, so sometimes huwa inanuka omena.
Ukitravel kama jana, hey. Ukitravelingi na siruaru moja na unaenda unakojoa na ujipanguzi. Na nakwambia unanuka omena. Hey, unanuka.
Kama jana, Jana ilikuwaje?
Hey. Niliingia tu hivi nikaingiza hivi hivi. Ai, nilioga. Hata siwezi meza hiyo mate.
Hii Cindy. Uko na maneno?
Hizo ni za dunia, wasi pretend ati wafanyangi, wanakunanga wananusa.
Oh, so ina maana
Hadi hapa sinanukianga makuapa. Hiyo harufu ni tamu. Hey, lawyer hujui tu. Harufu ya makwapa na kinembe ni tamu babe. Kwanza ni kweli. Thank you Samburugal. Ni kweli ni tamu. Kwanza period. Period yako ukiguza hivi inanukia damu. Ni tamu lawyer. Hujawahi.
Period tena unanusa?
Si unajua ukienda period kama uko na nyasi. Yaani kama umenini, kama kuma yako iko na nyasi, si inakuwashanga hivi. Unajikuta umeingiza.
Ala.
Inakuanga tamu. Sio infection, ni pads. Pads zingine zinawashanga.
Nyasi unamaanisha mavuzi?
Mavuzi. Hello. Mavuzi.
Si ndio wewe unanyoaga au unyoagi?
Nanyoa na makasi.
Makasi tena, kwani wewe una dread?
Ah, mi nanyoza makasi. Si unanyoa zingine zinabaki.
Hapana. Makasi Hapana, si unafanya waxing?
Ah, mi siwezi nyoa na wembe. Ai. Mi niende nipanulie mtu mwai siwezi.
Hapana, unaweza ukajipanulia mwenyewe kwenye kioo chako ukajipanulia mwenyewe au?
Mi nachukuanga kioo naweka hivi najipanua hivi nanyoa. Nakuambia tangu Janabi atoke nyumbani hajai nyoa. Ukimwambia unyoe vita mnapigana vita.
Kwa nini?
I don't know.
Hao wanafuga majini kwenye mavuzi.
Imagine inakaa aje. Ukimwambia haki leo nakuweka tu na kunyoa, atakugonga ngumi ya kichwa.
Kwa hiyo ina maana tangu unaishi hujai mnyoa?
Sijawahi.
Anafuga tu kama anafuga nani?
Anafuga.
Ukimwambia nyoe mnakosana. Wanaume wanakuanga hivyo ama?
Hapana, hatuwagi hivyo. Na hakuna raha duniani kama mwanamke kumnyoa mwanaume wake, yani. Raha sana. Sababu saa zingine
Iyudo tong' man maduong' manigi dhuolo. Ok daliel nyar. Kaka ma janabi motimo dhuolo, omera tong' duong'. Tong' duong' to timo chilo, an aliel. Ai, ayudre ok daliel gika. Hey.
Haki dunia na maneno. Sasa Cindy, mimi utakuja nimalize mimi. Anyway, what do you think? Unahisi mtarudiana baadaye?
Ah, venye nilisha break records hadi kazini yangu akiniambia nikiharibu yes. Sasa nikaacha mabati hapo, kesho asubuhi nikaziendea nikapeleka receipt.
Okay, na hii shilingi 4,000 ambayo ilitoka Facebook kwa pesa za Janabi itakuwaje hiyo pesa?
Si nilimbaianga Janabi, si alikuwa na kunia kwa choo yangu. Alikuwa nalipa. Si nilimbaia manguo. Manguo ngapi lawyer nimebaia huyo mwanaume? Mamake nimemtumia pesa ngapi? Unaniambia 4000. How much I have spent there? More. More than 100,000. Hata stima si mimi ndio nimelipa labor 6K.
So ina maana mmeshalipana, hakudai chochote kama ndio hivyo sasa. Hakudai.
Ananidai nini na anavaa nguo zangu, hata ndiye aliendea dem airport zingine.
Maiye.
Hata shule si nilikuwa nalipia huyo imeendana na hizo vitu nilikuwa nimemfanyia. Si ni mabati 4. 4000 ni mabati tatu. 1500 1500 1500. Hizo siwezi mgawia.
Je, na ile simu kuna simu ambayo ulimchukuliaga mkopo?
Ah, yeye ndiye alikujanga naye mkopa.
Na viatu. Mbona mimi nakuja kuandika hili hapa?
Hata viatu hiyo ya green yenye sijui niliona amevaa, hizo viatu nilimbaia 4K.
Ala.
Imeendana na vitu zangu. Hiyo 4,000. Alafu anasema sijui mabati ilikuwa katikati. Katikati wapi? Leta message kama unasema ukweli, unasema mabati tuligawa katikati, ulitoa 25,000. Leta message ukinitumia hiyo pesa, watu wakutambue.
Swali langu kwako, mwanaume anapodinyana mwanamke nani anafaidi zaidi? Na anapata utamu zaidi, ni mwanaume au ni mwanamke?
Ukiweka mwanaume, we ndio unapata utamu. Ukiweka, juu unajua we ndio unalipa bills. Ni kama umeoa, yeah.
Hapana. Hebu nijibu, nataka wewe ndio unijibu vizuri. Mwanaume na mwanamke wanapofanya mautamu tombe tombe, ni nani anapata utamu zaidi?
Si wote wanamwaga.
But kwani umezungumzia ukiweka? So maana yake ndio maana wewe umeamua kuwa unawaweka. Kwani wewe unaweka wanaume wewe?
Mi nimeweka nani sahi lawyer? Niliweka mwanaume mwisho lini?
Tukihesabu kwa internet ya wanaume ambao tunawajua, nafikiri wanazidi watano au?
Mimi nimeweka wanaume watano.
Uliweka Wait.
Nishaweka wanaume wawili. Wachana na hao wengine. Hao walikuwa na manyumba yao.
But mara nyingi walikuwa wanaishi kwako au?
Ah, mtu ameishi kwangu ni King Master na nani na Janabi. Watu wanajua. Wenye tumeishi nayo ni two people. Hao wengine ni walikuwa na kwao. Tunatembeleana. Don Gray alikuwa anaishi Kisumu.
But najiulizaga Cindy,
Hakuwahi ishi na mimi.
but kwenye mahusiano yako mengi wewe ndio una provide sana, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ulitaka kwenda
But mimi na King Master, King alikuwa ana provide sana. Mwenye atapata King, utapata mwanaume mzuri sana.
So ina maana katika wanaume wote ambao uliwahi kuwa nao, King Master ni mwanaume ambaye alikuwa anajituma kwako.
Ni anaenda kwa Kanyari analeta shopping. We shopping lawyer. Shopping hata 10,000.
Janabi aliwahi nibuyia, tangu tukutane na Janabi amewahi nibuyia unga bundle ngapi? Moja.
Kwa Kanyari
Anakupea pesa umwekee hata 2500 wamama wakimtumia. Akisikia kukunywa pombe, hebu nipe ile pesa yangu.
Sasa ngoja nikuchekeshe hapo. Tutaendelea vizuri hapo kwa Kanyari. Sipo kwenye mwecheche, si msema kweli mpenzi wa Mungu.
Acha nikojoe. Guys, choo yangu inanuka, naweza weka nini? Choo yangu sijui ni sewage imepasuka. Eh? Yani I'm in hell, lawyer, niko kwa hell. Ni dawa gani naweza weka? Guys, mnaweza nitumia inbox, I'm tired.
Ndio hizo hapo wanakuandikia.
Pedestrian. Nimerudi kutoka off. Nilikuwa naeka hizi, ona. Hata itoi harufu mzuri. Bado inanuka. Nataka ya kunini? Ya kutoa hiyo sewage iende kabisa. Vim. Tumia Jik.
Na si mna vyoo vingi, inakuwaje choo kinanukaje? Yani
Niko na moja ya bedroom yangu peke yake.
Na wale na familia
ya watoto iko sawa.
Oh, so hiyo ni ng'ombe. Si ndio hata wewe umefunguka hivyo. Nikajua tunafungua maji bombani, kumbe ni ng'ombe. Ah, Cindy. Hapana. Hata ile boti ya Titanic inazama. Vio chenga takuweza kweli kwa staili hii hapa. Maiye. Au ndio ule mchezo wa kufinyia ndimu kwa ndani. Pakujamba ndo umenani? Umemute. Hey, TikTok ina maneno bwana.
Nakwambia nilikuwa nimekazwa.
Mbona hujamute mpaka yani ni kama umefungua bomba. Ina maana kwani hauna vile vitu vya kubana na kuachia?
Hadi nakaa plumber. Guys, nilikuwa nimekazwa.
Yo, haki dunia na maneno. Sasa hiyo choo yako tutafuta namna ya kufanya tu.
Guys, mniambie dawa yenye naweza ingiza hapo, yani choo ifunguke tu iende harufu iishe. Hiyo harufu inafanya nalala hadi kwa silalangi mpaka asubuhi, naenda kulala kwa bedroom ya mtoto. Nimeshaosha mkono, si nilikuwa nimemute. Nime open window from morning. Sitaki Harpic ya kuosha choo, nataka kitu ya kuingiza kwa hiyo choo. Vinega, vinega.
Vinega tena. Ameenda kui Google.
Nime screenshot. Acid. Clorox. Hii Clorox by the way kuna mtu aliniambia. Nyami. Clorox. Vinegar, vinegar. Brighton!
Hivi Brighton aliachana ule dem.
Kumbe hakuwa na mimba, alirudi ghetto.
Huyo dem.
Clorox. Clorox acid. Guys, acha waniandikie hizo jina, unajua nitasahau. Clorox iko sawa. Nitafanya aje?
Cindy. Unajua Kanyari alichomfanyaga King Master?
Hapana.
Unataka kujua?
Owerigo ase screenshot owerago.
Ati Coca-Cola. Ala. Eti maji moto. Kuna maneno hapa yani jamani hapa kuna ma online teachers. Eh? Internet. Ala. Eti Coca ni nzuri nasafisha.
Mimi hiyo plumber nimeenda mpaka nimechoka, guys. Plumber peke yake anataka almost 3K na hii 3K nitakuwa nalipa every month. At least ninunue tu dawa. Alafu nisiwahi enda kwa hiyo choo, nitumie choo ingine.
Sasa kama jamani, kama unataka harufu nzuri na choo kiwe kisafi na inakukosti 3K na ni maisha yako.
Ai. 3000 au plumber wanakuanga na nini ngumu. Hata ukinini plumber lazima pia utanini utanunua hiyo ya fresher pia.
Unakuambia nunua flash. Anyway, it's too much information. Cindy bwana, kipindi kile King Master anaenda kwa Kanyari. King Master alikuwa na mama mmoja anaishi majuu. But ilikuwa ni siri, hata wewe mwenyewe alikuficha. Huyo mama akanamfanyia mipango ya kwenda majuu mkiwa pamoja tu. But akamuomba, akamtuma, inabidi uende kanisani upate barua yoyote kutoka kwa pasta yoyote ambao unamjua ana uwezo wa kuandikia barua ili uwe.
Najua huyo mwanamke.
Okay, thank you. Guess what? Kanyari alimgeuka. Alikataa kumpa hiyo barua na hiyo nafasi akaitaka yeye. King Master naye akasema haiwezekani, ni bora tukose wote. Si ndio maana hiyo kanisa haendagi tena. Anyway, ni ukweli ukiweka ndimu, sikiliza hii.
Okay. Unadhani ni tight. Hatujakata, unadhani ni tight. Kumbe gaidi imeenda ikafinya ndimu mbili na ikajipaka kaluma. Ikafura. My girl is a virgin. Stupid motherfucker.
Emu niambie, ndimu zinaingizwa kwa kipochi manyoya?
Inakuwa tight kama virgin, inakuwa kama virgin.
Kivipi ndo nieleweshe? How come ndimu inaingia ndani ya nyama, nyama ya pink, nyama ya vitamini C? Si ni maugonjwa mbalimbali? Hebu sikiliza tena uniambie, eti Kaluma, Kaluma boy tena.
Tight. Okay. Unadhani ni tight. Hatujakata, unadhani ni tight. Kumbe gaidi imeenda ikafinya ndimu mbili na ikajipaka kaluma. Ikafura. My girl is a virgin.
Kaluma ni nini, Cindy?
Kaluma ni kitu ya kuweka kwa nini?
Sababu huwezi niambia lemon unaingiza ndani ya uchi, eti uchi una kaluma eti rob. Ah, okay. So ina maana Cindy, hata wewe mwenyewe ukiweka ndimu na hiyo kaluma mambo yatakuwa mazuri, ni kama inarudi fresh.
Mbona watu wanapendanga kinembe yangu sina yekanga?
Hapana.
Kisikia mwanaume amenikula. Haki we ni mtamu, uko tight. Hiyo ndio mtindo.
Ala. Hakuna infection?
Ah.
Ala. Kumbe umejipanga.
Ukiwa malaya lazima ujipange.
Eti ukiwa malaya, ulijikubali malaya kizamani. Hautamani kuolewa Cindy, wachane na maisha mengine ambayo unaishi kweli tukiwa malaya.
Lawyer, sijapata mtu serious mwenye anataka ndoa.
Haujapata au mwenyewe hujajiweka serious ili upate watu serious?
Lawyer, mi niko serious but I'm jealous.
Cindy, ikiwa wewe mwenyewe hujajiweka kuwa serious, huwezi pata mtu serious.
Mi niko serious. Hukuona nimeosha mpaka boxer. Lawyer, huku niona mpaka kwa jikoni nikipika na kuni. Mtu kuwa serious aje? Sikuchagua ni boma inakaa aje, but nilienda.
Ati unatoka Nairobi na mtungi wa gesi kwa kichwa, eti tunapeleka ushago kuwapikia na gesi.
Nilifanya nini, lawyer? But niko na long distance relationship. Nilikuwa na mwingine hapa but alinibo.
Wapi?
Aliniambia ako na 37 years.
So ubaya uko wapi?
Ako Dubai, unamuona?
Mbona unamwanika sasa na kama ni Labda hataki, anataka umwanike. Punguza mwanga.
Alikuwa anataka tu fame, kumbe anipendi.
Ni mali safi huyo. Mbona?
Si mali safi, acha ni play.
Ni kichwa, nimeona kama nika kichwa basi kwa umbali.
Anakaa Steve Nice. Niko na huyu boy. Si ni karembo kwani?
Hebu tena bibi yake mweke bibi yake, labda yuko hapa anatazama.
Lawyer wa Hana bibi.
Ndio huyo.
Hana bibi lakini ako na watoto wawili. So kitu ilinibore, tumeongea 2 months sahi. Anakuja next week. Nilifaa nimwendee airport. Ananiambia kikuja ni muintroduce TikTok, tuimbange pamoja, ati tucheze mpaka game na yeye. Sasa si huyu ni lawyer, huyu ni mtu aina gani?
Huyu ako biashara na mcheze game pia na muimbe kama mmekuja kanisa.
Eh, ni ati yeye ni MSDA, mi pia ni MSDA. Sasa nikiimba tunaimba pamoja. Alinibo by the way. So niko na mwingine Mjaluo, hana mtoto na anafanya kazi nje. So huyu naye ameniambia tuweke vitu private mpaka kuje.
Huyo ni mkora. Sasa na mama anaweza kuja kutufungulia kanisa kwa TikTok. Makanisa tujaacha huko, mje mtuimbie hapa.
Ati I know him. Anatoka wapi?
Kuna huyu mtu anasema anakutaka Cindy.
Ah, wachana nayo lawyer.
So Cindy, nikuulize, umejipanga kufocus na Vio Cheng? Are you serious?
Yeah. So handsome.
So ina maana all along pia kuna mtamani.
Hapana, si tuko single wote.
Yeah, yuko single, wako biashara.
Sasa hata mimi nikimpea kipochi atakula.
Eh, atakula kwani ataacha? Kuna mwanaume anachagua shimo.
Acha nijaribu hiyo siku yenye amepanga, twende tukulane. Anipeleka dinner, ameniambia nitavaa aje.
Majirani, kama hujanifollow make sure umefollow hii backup yangu tafadhali. Thank you. So, kwa hiyo mmepanga ni lini mtaenda?
Siwezi kukuambia ni lini, tutawa surprise tu, but tushapanga in the course of this week.
Mkiwa kitandani.
Ah, tunaenda dinner kwanza.
Usishangae hiyo dinner ukalipa wewe jirani. Haki usindi. Tonda kuolewa kipochi kimezeeka.
Kipochi yangu nafinyanga lawyer, nafinyanga na machungwa.
Machungwa unayaingiza ndani akiwa umeyamenya au akiwa mzima mzima unafanya?
Unaikata mara mbili hivi ama unakalia hiyo supu yake.
Si ni uchungu?
Unakalia hiyo supu. Supu ya ndimu.
Ndimu ndani ya kipochi manyoya?
Si ndio?
Sina chumvi chumvi sitakuwasha.
Lazima tufinye. Itakuwasha lakini at the end of the day itatoa nini? Yogurt baadaye yani inaosha, inafinya.
Si uingize tu barafu humo ndani asubuhi.
Barafu ni nini?
Ice.
Ice siwezi. Ice ni ile ai.
Uliwahi jaribu?
Ice siwezi. Nilijaribu mara moja. Ah.
Kwani haujanyoa?
Yes, sijanyoa I think lol. Ndio maana nafaa kunyoa, nitanyoa kesho.
Wanawake wengi na ambao najua wanatumiaga, ambao najua yani wanasema wanatumiaga ice na ice pia na sijui inawasaidia before, ikiwa ni asubuhi ile before waende kumwaga ule mkojo wa asubuhi ule.
Hapana, infection mi najua infection ikikufanya hiyo nini hapo kwenye watu huingizanga hiyo kitu. Hiyo round unakuna hizo kando kando, but kama ni kunyoa unakuna nini nyasi. Sasa nichukue gloves niingize kwa kuma yangu. Aki guys, mi naweza usikii Sandra anasema yeye anaweza jitia kidoli mpaka jilambe. Yeah.
Nani? Sandra.
Sandra alisema ye ni msafi, anajitia kidole anajilamba.
Sandra huwa Germany.
Hiyo voice ilienda viral sana.
But Sandra naye anapitia magumu. Nafikiri uko sawa.
Mi najikuna juu niko fresh, hakuna mtu amelala na mimi.
But niliona video unajinyonya matiti mwenyewe.
Yule view na ako na cobra kidogo kweli.
Sasa unaniuliza mimi tena?
Au ukimuona, ukimtazama.
Ah, siwezi jadili mwanaume mwenzangu. I can't.
Mtu aliniambia kuna kitu refu, nataka kuenda kujaribu nione.
Kwani unapendaga vitu refu refu eh?
Ah, vitu refu kama kawa.
Vitu vingine vinaweza kukuingia ukafaint. Haujai faint?
Nasikia guys via kuna kitu refu guys. We baby, I will go and try it.
Kwani wewe una shimo kiasi gani ambalo unataka vitu virefu virefu hivyo?
Virefu ndio inakuja vizuri. Wachana ile ya Jolista ni kafupi, mboro fupi na ni nono. Na nakudinya 2 minutes amemwaga. Ah. Yaani mwanaume dup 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 unahesabu. Ah. Akinua tu mguu hivi akisikia joto hivyo pwa. Pwa. Uko na nyege mtu ashamwaga.
Basi hivyo ndio ulivujishaga zile video za nani za ule wa Kisumu. Wewe ndio ulizivujisha?
Don Gray.
Zile video ulizitoa wapi mpaka wewe ndio ukaziachilia? Nani aliachilia zile video akiwa uchi na dinyana?
Mwenye alitoa video za Don Gray ni ex wake, baby mama.
Yeye alizipata wapi na ule dem?
Si walikuwa wanajirecord peke yao.
Na mbona akizeshi nilikuwa kwako?
Ati hiyo ni disability. Wengine wanapenda hivyo guys, wengine wanapenda wanadinywa 2 minutes. But mi lazima mimi nadinywangu once. Mimi huwezi like sahii nimepata mtu ananidinya mara tatu.
Hiyo ndo tamu sasa. Mimi mwenyewe nataka unipatie utamu mara tatu. Yaani nikudinye mara tatu. Yaani kama dawa ya malaria.
Boy Ona boy wa saa hii mwenye alinidinya alinidinya mpaka akaishiwa nguvu.
Ah. Yaani mwanaume ndo kaishiwa nguvu na wewe ukiwa sawa.
Eh.
You the craze. Una akili kweli.
Anasema aki mam, nisaidie hata fare wallahi. Nimeishiwa nguvu. Siwezi tembea. Huyo boy guys, wacha tu. Anaitwa Riati Bim. Aliishiwa nguvu.
Ilikuwaje kuwaje mpaka akaishiwa nguvu anakuomba transport?
Yaani kuma ilikuwa tamu kwake. Ananiambia ki kuma yako ni tamu, aki Janabi aliwacha. Alikuwa ananidinya.
We?
Ananiambia ni tamu aki, ni tamu, anamwaga ya kwanza. 15 minutes ashamwaga. Tunapumzika, tunaenda
15 minutes.
Ya pili anadinya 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 amemwaga. Ya tatu mpaka kaishiwa nguvu. So mi nimembeba kwa mgongo mpaka kwa gari.
Ah.
Ilikuwa drama, wacha tu.
Yaani shangazi unadinyisha mwanaume mpaka anaishiwa nguvu, unamweka kwa mgongo, unamuingiza kwa gari kama mkufi.
Unamnunulia energy drink unampea.
Manzi wa Meru na trend Uganda. Did you know what happened? Hivi Manzi wa Meru yuko wapi? Yuko Amerika kweli au yuko sehemu zingine? Kuna kitu kinaendelea kwa sijui kama mnafuatilia mitandao. Manzi wa Meru majirani yuko wapi before ni focus na Cindy? Aliposti anaenda Amerika. Ako Kenya. Ala. Na zile video zilikuwa
Lawyer, mi acha nilale, kuna mahali naenda kesho. Naenda kuchukua insurance.
Thank you Patty. Thank you so much my brother. Yani insurance ya nini?
Ya gari. Insurance yangu ime expire. Siwezi hata toa hiyo gari sahi. Unajua leo na celebrate my first year. Area yangu nimemaliza nao one year. Leo ni date 28. Nilinunua 28 mwezi wa 4 na imefika. Leo ni anniversary ya gari yangu.
Umetimiza mwaka?
Mwaka insurance pia imeisha, sinaishanga mwaka.
But mbona uliingiza kahaya na wanasema watu wa kahaya wao wanatumia gari vibaya? So utakuja kujuta baadaye.
Sijaingiza bado, sijaingiza bado. Nilisema kama TikTok imeisha saa hii nitadu. Taingiza gari kahaya, niuse kitanda na kila kitu.
Ala?
Mi TikTok ikiisha, unadhani nitaishi maisha naishi saa hii? Nijikute. Nani atalipa hiyo rent kama hakuna tap tap? Kama tap tap imeisha, nauza bed, nauza kila kitu, fridge.
Ala?
Naweka hiyo pesa kwa account. Naenda natafuta bed sita ya 6000. Mtoto wangu naweka boarding school. Mimi napiga umalaya kama kawa. Nijiweke kwa hii maisha yote loe.
Kwa hiyo kumbe una maisha ya baadaye kwamba utakuja kurudi kwenye biashara yako ya zamani.
Kwani ni kesho? Mi sikudanganyi. Nitaishi ile maisha yangu ya TikTok ikiisha ni hivyo. Juu TikTok will not, hata itamaliza 3 years. Ama we lawyer in 3 years gift bado itakuwa.
Mipango ya sasa na ya baadaye nayo Mungu peke yake. But mi naamini Mungu alikutoa kwenye hiyo biashara kwa sababu anataka uwe mwema zaidi. Sasa nashangaa uwe nani program zako ni za kurudi ulipotoka. How hii inafanya vipi yani? Mbona uinvest ufanye biashara kama wenzako wakina Jenny labda wakina Nyakwar?
Mi niuze pombe.
Si ni biashara pia?
Pombe. Ai.
Na ina faida kwa wenye kujua ambao wanajua hiyo biashara. Kwani wao wana nini? Yaani wao kwa nini wao waweze kuuza wewe hauwezi kuuza hiyo pombe?
Kuweka gari kahaya pia ni biashara. Hiyo pesa ni mingi.
Si lazima pombe na biashara, labda biashara nyingine. Uje tafakari kufanya biashara nyingine, sio kukaa tu live online.
Narudi kuuza mahindi nikipiga umalaya.
Mahindi?
Silikuwa nauzanga mahindi.
Kwa nini unataka kurudi kwenye maisha ambayo ni past yako?
I used to it.
Oh my goodness.
Mahindi mbao mbao. Huko Grogon.
Oh my God. Wenzako, yani wenzako wanafanikiwa, maisha yanaenda, wewe unarudi kuuza mahindi na kujiuza.
Kwani ni kesho lawyer. Gari nasomesha mtoto, mi napiga umalaya vizuri. Mi sikudanganyi, hiyo ndio maisha napanga TikTok ikiisha. Sasa nitafungua biashara gani?
Utafungua biashara gani? Si biashara ipo nyingi. Cindy, unaweza kwenda ukafungua sehemu ya kupika chapati, maandazi. Mafla ndio huyo ametoka Gulf Cindy. Alikuwa na mbele wala nyuma. Leo hii amefungua sehemu ya kupaka rangi, Mafla anapika maandazi, watu wana na watoto wake wanaishi vizuri. Why? Wewe Mungu amekupatia opportunity labda ya kutapuru, ya kutaptap na kupata shilingi 100. Wewe usifungue biashara mapema.
Nitarudi kwa biashara yangu ya kitambo. Kitambo sikuwa naishi bedsitter, nitakuwa nimejaribu. Mi nataka kujituma, kuuza mahindi si kujituma. Kwanza huko unaenda 5. Unadhani mahindi kupata ni ngumu? Unaenda Korogocho ama Gikomba ama unaenda nini?
Ni sawasawa uwe kwenye usingizi wote umerudi shule na wale wanafunzi ambao ulikuwa ukisoma nao zamani, kitu kibaya sana. So wewe umenionyesha hiyo kitu in reality. Ukiota
This one. This one. This one. I cast it in Jesus' name. This one. This one. This one. Every time naota nyumba ya mamangu imeanguka. Jana nimeota nimerudi shule, mwalimu ananikatia. This one, my spirit is going back. Isindwe. Isindwe. Isindwe katika jina la Yesu. I rebuke you in the name of Jesus. Jana Omosha akiniendesha na gari tukitoka naotana napigana in the name of Jesus. Naona napata ajali na niko kwa gari. Nasema in the name, I rebuke in the name of Jesus. Hey Mungu. Someone want to take my spirit down. I rebuke you. Rebuke in the name of Jesus. Shindwe.
Shindwe pepo. Lawyer, I cast it.
Eh?
Lawyer is gone. It will never come back.
Which is gone? Which one?
Hiyo naotanga niko shule. Saa zingine naota mamangu
That's why unaona kwamba huwezi kufanya biashara yoyote ile. Unataka kurudi kwenye biashara yako ya umalaya na kuuza mahindi.
I cast it in the name of Jesus.
Hivi unaamini Cindy, pesa ambayo wewe ulikuwa unapata au pesa ambayo unapata, ulikuwa unaweza kufungua business kubwa sana?
Sana lawyer, sana.
But tatizo ni nini? Unakwama wapi? Tatizo ni gani?
Ni roho tu inakataa, but I think ni someone hand.
Mkono wa mtu vipi?
Mbona naotanga shule by the way?
Na ndo nakwambia wewe ni maisha ya kujirudisha nyuma, ni maisha yani hauwezi kuendelea. Yani hapo ulipo unahisi maisha umeyapatia. Badala ya kufocus kwamba umalaya nimeacha, nataka kufocus nijenge biashara nzuri, unataka kurudi kuuza mahindi.
Ndio anasema TikTok usiku ni moto, ni moto hao yawa.
By the way, kuna kitu watu hawajuagi. TikTok ya mchana na TikTok ya usiku ni vitu viwili tofauti. TikTok ya usiku ni vibe. Kama umelala mapema ukijua umeangalia TikTok ya mchana, wewe umepotea. Usiku mambo ni mengi mwecheche. By the way, sijui kwa nini.
Jana nilikuwa naona na fight spirits. Na fight spirits, yani nasema ishindwe na zinaenda, ishindwe. Na nimebebwa kwa gari. Ati kuna mtu anakujia moshi kwa gari, like unaona ukiwa kwa highway, ati mtu anakuja hivi anatembea hivi, nasema ishindwe.
Ala,
Lawyer. Mpaka nakuambia.
unapitia magumu. Kuna kitu hakiko sawa Cindy kwenye maisha yako. Jennifer na mwenzake Nyakwar Janeko waliamua kufungua biashara kwa sababu hiyo ni plan B. Ina uwezo wa kuwasaidia baadaye. Sasa wewe unaona si chochote. Badala ya ufocus tunataka kwenda kuuza mahindi, ndoto yako ni kurudi kwenye bedi sita, mtu ambaye ulikuwa unamiliki kwenye nyumba ya vyumba ya rooms tatu, sio rooms nne, urudi bedi sita kweli? Hayo ni mawazo kweli?
Hizo ni jaba. Nikitoka hapa naenda Kilimani.
Ala.
But siwezi enda Kilimani. Lawyer, mimi kitu nataka saa hii, wacha tu nikuambie ukweli. Hiyo tu naambia tu TikTok. Kitu yenye na plan ninunue shamba yangu nijenge.
Kwani shamba huna?
Uko ushago.
Unataka ujenge ushago? Kwa nini ushago na si sehemu ambapo kuna
Ama pale Kisumu. Ile nililea miti. Nataka shamba kidogo tu. Mungu akinijalia. Ama nipate mwanaume milionea.
Hiyo ni ndoto ya mwizi. Milionea where?
Nipate mwanaume milionea haki.
By the way,
Niko Rogwanda woche tienda mothanyore gi riembo aria. Tienda othanyore omera.
Omera.
Ne tienda. Koro magi be tielo mariembo aria yao. Na napiga tu nasema tu ona lawyer hadi sasa hizi miguu zinaendesha aria. Ona. Ona mguu inaendesha aria.
Yo. Zinarusha unga. Yaani unazikuna unga unaruka. Zinatoa sehemu.
Hey, Oh, Mungu unabarikinge kina nani by the way? Yaani miguu imeparara.
Yaani si ndio ulitakiwa ishi na Peter Kioi.
Kwa nini lawyer?
Mngesaidizana maisha. Na waona tu.
Lawyer, nilisikia watu wanataka kukurudisha chini.
Hakuna mwenye mamlaka isipokuwa Mungu.
Na nilisikia hiyo story kanibo. Nasema huu kipenzi cha warembo, kipenzi cha warembo saa kirudi chini. Sasa warembo wataenda wapi?
Na wewe unaamini kwamba wanaweza?
Hawawezi lawyer.
Mungu ni mpangaji juu ya kila kitu. So achana hiyo story, watu wajibambe tu.
Vibe yangu si vibe ya kila mtu na vibe yao si vibe yangu, so hivyo yani.
Leo mi acha nilale, kesho naendea insurance. Usinde poa.
But Cindy, nahitaji tafakari kuhusu maisha yako ya kwenda mbele na si kurudi nyuma.
Nimesikia lawyer, you know your client is smart.
Anyway, akili nayo unayo. Ni mtu gani ambao unalia dakika mbili tu unalia ndoo mbili za machozi zinajaa? Kidogo kidogo ndio hiyo una haria. Kidogo kidogo una maisha mazuri ndio hayo. Kidogo kidogo si una nini? Hiyo nayo akili una akili nayo unayo. Kuna wengi wanakuona wewe ni mjinga ni fala, lakini umejitambua kivingine. Mbona Janabi hajabadilisha jina la ATF? Ili hii ATF Janabi bado anaitumia kwenye jina lake la TikTok.
Labda amesahau.
Ina maana gani hiyo ATF?
Acholi Tradition Forum.
Ala,
Acholi is a Luo in Uganda.
Namjua.
Eh.
Okay. Anyway, si nikapumzike. Mimi nawacha. Carolina mwana mama ah. Hey, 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 mwana meme eh. Malebo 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 malebo. Kawanjiku. Kawanjiku. Ah, shuka. Usinipe mawazo hapa. Empress. Maskini. Huyu amefanana na Bradsol. Huyu ni nani? Empress. Eh, Muhammad. Jana silimfanyia maombi hiyo demu. Mungu amwake mahali pema peponi. Kwangu ukiingia huwa haumute. Shuka. Jana nilifanya maombi sana. Nilimkumbuka. Nilikumbuka nilikuwa kama nasikia sauti yake kwenye masikio yangu. Kawanjiku aliibia watu. Ala, wait. Aliibia watu jana. Ala. Wewe njoo njoo kidogo, mimi ndo nimemfisha huko Kawanjiku huyu. Wewe njoo njoo nipe hiyo habari kidogo before mambo haijaumana. Ah, mimi naye uko private. Aliibia watu kivipi? Kawanjiku, umesikia eti wewe ni mwizi? Ala, ni uongo, sio huyo, ni mwingine. Alikuwa anakaa tu kutisha. Kina Steve Nice. Ah, Steve Nice naye ni binadamu kweli? Chana huyo fala. Excuse me. Ni yeye ndo huyo huyo. Ala, ni yeye. Sasa na ndo anakuja kunifanyia ushenzi hapa kwangu. Rebecca,
Naam,
pokea upako.
Asante.
Pokea, sio asante. Fungua kamera.
Kidogo.
Nipe sura, nipe sura wa riziki. Sura wa riziki maana yake nini? What do you mean? Sura ya Niko salama, mbona una manyoya kwa kichwa?
Uko aje?
Eh,
Sijui kwa nini iko hivyo.
Unajua, si kwamba haujui. Unaendeleaje lakini?
Niko poa, nashukuru.
Uko wapi?
Gulf.
Gulf ni kubwa sehemu gani?
Qatar.
Una muda gani uko huko?
Gulf.
Hey, mama Mtume Muhammad, la haula wala quwata. Jirani umebeba, umebarikiwa kuliko hata binadamu wote. Hicho ni kipochi. Ah, congratulations. Ah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.